Baada ya saa 2. Wacha ni wajuze yaliyojiri jana mapema leo pia mambo yanakaa vipi. Jana koti ilipiga breki mambo ya eCitizen, kulipa school fees kutumia eCitizen. Jana mahakama ilisema kuna kesi imewasilishwa mbele yetu hapa kaunti ya Nakuru, hasa koti ya Mlimani, na Mkenya mmoja ambaye pia ni daktari alisema, naomba mahakama mtupilie mbali hii agizo la serikali kwamba lazima mtu alipie karo na eCitizen, kwani umma hawakuhusishwa. Daktari Fahamu Kanzu.
Nilipata hiyo habari kwa mshtuko mkubwa, na kimimi nimeona sasa kuna ile tabia ya kwamba kila kitu lazima tupinge. Niliongea jana hapa, tuliongea sana, lakini hata hivyo pia rais ametamka akasema kwamba hii Citizen si ya kusimamishwa, itasonga mbele hivyo hivyo.
Naam. Ndio. Naam.
Nafikiri hata juzi ulijionea mwenyewe hapa kwamba mambo ya housing levy iliweza kupigwa teke na mahakama, lakini iendelea iendelei.
Naam. Naam, inaendelea kweli.
Basi sasa, kwa hivyo hii pia nayo mkumbo ni ule ule.
Naam.
Rais ya mwenyewe amesema kwamba hii si lazima kila kitu mtapinga, lazima tuwe na mfumo mpya, unaona. So wacha tuangalie mahakama itasema vipi na serikali itazidi kusema vipi, lakini bora tu suluhisho lipatikane ili mambo ya ufisadi tujaribu kuwapiga vita.
Naam. Naam.
Tunazungumza kuhusu kupiga vita, wanapoanzwa kidogo watu wanaanza kwenda kotini mbio mbio.
Kweli.
Hii ndio kitu ambacho kinarudisha Kenya nyuma. Kwa mfano, wewe umeumia mkono, nafikiri hata Ramla ataelewa hii kitu.
Naam.
Umeumia mkono, halafu umeita mkandaji, amekuja kukanda mkono, anatafuta pale sehemu yenye kuuma, anakukanda, ukisikia ai, wakisikia tu unasema ai, anajua hapa ndo kwenye kuuma. Serikali inakanda ufisadi. Sasa ukisikia mtu mbio kotini, jua hapo ndo unapokula. Tumeelewana bro?
Kwa hivyo ifungiwe hapo.
Kwa hivyo mahakama imesimamisha, lakini kwa muda tu, wacha kesi isikizwe, iamuliwe.
Iamuliwe alafu kutoka pale. Naam, Ram.
Kulingana na mimi Shuaib Ali ni kuwa Kenya iko na katiba and no one is basically above the law. Sote wakati ambapo tunaapishwa kwa hizi ofisi we swear by the constitution.
Kweli.
That's a fact, that's given. Na katika katiba hii inasema kuwa kabla mswada wowote upitishwe lazima ipitie public participation ili watu waweze kufahamishwa, waweze kuelezwa manufaa yake and everything else, process ya kila kitu.
Naam.
Kweli ama uongo? Alafu pia yule ambaye alikuwa anafaa kutangaza kuwa tunafaa kulipa through eCitizen, nani alitangaza? Belio Kipsang, ambapo si kwa kategori yake kutangaza something like this.
Naam. Naam.
That's number one. Number two, mimi kulingana na mimi, apart from public participation, tungejaribu tufanye try and error. Tujaribu na maeneo ya Nairobi. Let's see Nairobi and its environs. Wacha tuangalie kuwa kama jambo kama hili likipitishwa litafanya kazi. Will it work for people? Hivyo wangejaribu kufanya jambo kama hilo, wale wengine ambao wako kwa kaunti tofauti tofauti wangeona kama if it's working in Nairobi, wao pia wangependa, then after that wange decide pia wao wafanye.
From there.
Like, yes, from there. Lakini kufanya hizi vitu in a rush without even trying it, mimi kulingana na mimi naona ni kuwa mnaweka education sector at risk ambapo haifai kabisa.
Ndio. Bila shaka kauli yake Ramla Abdi hiyo, bila shaka sema kwamba lazima tungeanza na mpango nusu nusu.
Naam.
Huwezi anza tu mara moja na unatarajia fanye kazi. Lakini kwa kawaida daktari Fahamu Kazungu, ni kwamba kesi inapowasilishwa mahakamani lazima kwanza ikuwe kesi hiyo kama ni jambo ambalo laendelea lasimamishwa kwanza. Si ati nadhani mahakama imesimamisha, la. Imesimamisha tu, ni sheria tu. Wacha kwanza tusimamishe kesi hii tusikilize, ikishaamuliwa baadaye alafu tuendelee na mambo kama hayo. Lakini sasa serikali hii ya Kenya Kwanza inachukulia kana kwamba kesi ikipelekwa mahakamani ni kama mahakama wanapinga.
Ni kama wanapingwa.
Hawapingi, daktari, ni procedure yafuatwa na mahakama.
Ambapo mahali popote ambapo kunaonekana kuna dosari lazima irudishwe, irekebishwe, kwa sababu it's a long term thing.
Naam. Naam.
Once mkishaanza mmeanza kuikwaza ama kuisimamisha pale katikati, it becomes even totally harder.
Story imeishia pale. Kabisa kabisa.
Kwa hivyo it's better kuangalia hizi dosari hapa mbele kabla ya sisi kama Wakenya, sisi kama wazazi kuregret pale mbele mbele.
Naam.
Yes.
Haya, Fahamu Kazungu na Ramla Abdi, kuna taarifa hapa ningependa kuzungumzia.
Tafadhali.
Mumesikia kuna pombe halali na pombe haramu?
Pombe hakuna pombe hakuna kitu ambayo inaitwa pombe halali.
Pombe haramu.
Zote ni haramu.
Zote ni haramu.
Zote ni haramu Kiislamu.
Lakini Ikiwa kabisa hata Hata Wakristo wenyewe.
Kiislamu.
Hawana pombe halali.
Kwa sababu kuna baadhi ya Wakristo hawanywi pombe.
Hapana, wakisema halali wanamaanisha zile ambazo hazijatengezwa kwa utaratibu wake.
Wangesema sasa Swahili sanifu wangesema pombe gushi.
Ama pombe feki.
Unaelewa?
Haya, wacha tuseme pombe feki hapo.
Pombe gushi.
Pombe feki.
Sasa hapo kuna nini hapo kwanza kabla tusonge mbele?
Pombe haramu imeua watu 13.
Ya kutus.
Hiyo gushi sasa hiyo.
Watu wanakufa. Mwingine anakuwa kipofu. Daktari mwingine anakuwa kipofu, hii nilijionea. Unajua anasema vipi? Hata mkizima taa tunakunywa. Na haoni bwana dokta. Haoni fahamu. Najua umedili na watu pombe haramu.
Angalia bro, mabaya ndio achekwayo. Mungu atusamehe sana. Lakini bro, nataka ufanye hivi.
Naam.
Tembea katika yale hiyo manufacturer company inatengeneza ile mazagazaga. Angalia zile ingredients zinazowekwa pale. Hata kama tuseme, hata kama hukusoma kabisa, hukuenda shule, lakini angalia ile ingredients zinazowekwa pale. Maana yake hawafichi. Ndio maana ikaitwa pombe haramu. Huwezi kuniambia mimi mzoga wa panya uliokufa unaongeza ladha katika pombe. Hiyo ni ya kwanza.
Aingia akili.
Ya pili, huwezi kunidanganya hata kidogo kwamba nguo chafu tena inside internal cloth ichemshwe ikamuliwe itiwe kwenye maji ya panya. Hiyo nini bro?
Na unakunywa.
Kwani sikuwa kipofu?
Akili yako nzuri.
Unaona? Sasa tizama, hii story inatokea wapi? Hujasikia Mombasa watu wamekufa na hiyo pombe? Hujasikia Garissa watu wamekufa na hiyo kitu? Hujasikia Taita Taveta? Iko maeneo fulani. Hawa watu lazima wafatwe, washikwe tuwe ndani. Kwa nini? Mbona biashara inakuja pande moja? Why?
Mbona ni wao tu?
Mbona ni wao peke yao?
Kwani Mount Kenya ndio kuna pombe haramu peke yake?
Kwa nini inakuwa hivyo? Why?
Kila mara.
Yeah? Ni stress wako nazo peke yao. Mpaka anakwenda kule na kuna shilingi mbili mbili.
Hamna.
Nasikia kuna pombe nyingine kule mpaka ufungue mguu, ufungue mpira hapa, alafu unaona tena. Ukishapiga tap unaambiwa kimbia, nenda karibu kwako. Hiyo ni noma. Serikali waangalie, sikudanganyi bro. Hawa jamaa wanakula pesa. Na ni wananchi hao, wananchi ndio wanakufa. Hawa si tunapiga kura bado. Ni wao kura hao.
Wao.
Hao ndio wanasema kwamba ati oh, hakuna public participation. Na hao ndio wanakufa na wengine wanakuwa kipofu.
Naam.
Wanapitishaje mswada kama ni vipofu?
Swala nzuri.
Bro.
Alafu kuna jambo ambalo mimi linishangaza kuhusiana na bei ya kikombe kimoja cha pombe hii, shilingi 5.
Yeah. Hiyo tutabaza.
Wewe utakunywa vipi kikombe hata chai yenyewe hakuna shilingi 5 bwana. Glasi moja.
Hiyo inatutambaza. Maana yake tengenezwa na maji fresh kwanza. Na maji ya kisimani, ya maji
Alafu kopo, wala si kikombe bwana, kopo kubwa namna hii. Shilingi 5 bwana.
Ukiangalia unajua ni oil chafu. Na mtu abugia.
Mtu anabugia.
Ndio unafika pale unakuta watu wote mtaa mzima wamefanana. Ndio hiyo pombe. Bro, wamefanana na haki ya Mungu sikudanganyi. Hupati mtu mwenye meno kamili. Kila ukimwambia bila smile ana meno mawili hana. Mpaka chifu mwenyewe pia meno hana. Mawili matatu angoka. Problem.
Pombe haramu bwana.
Bushi.
Haya, taarifa ya jana ambayo ilisikitisha Wakenya, taarifa ambayo inaendelea kusikitisha Wakenya. Wakumbuka aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich alipoachiliwa, kisa na maana hakuna ushahidi, kesi yake ya mabilioni ya pesa ya Arror na Kimwarer Dams.
Ndio.
Jana pia aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na baadhi ya washukiwa wengine 16 wameachiliwa huru, kesi ya corruption ya shilingi milioni 357. Mahakama inasema DPP hakuwasilisha ushahidi wa kutosha. Wameachwa bure. Sasa swali langu laja hapa. Hizi pesa zinakwenda wapi sasa? Sasa tusahau tena.
Huo wimbo huu unaupenda sana. Huo wimbo kwamba hakuna ushahidi. Naupenda sana. Huu uko tu studio katengenezwe, story watu wafanye mambo yao. Kwa sababu bro, unaona hiyo kesi ya Sonko hiyo.
Ndio.
Ndio ile ilifanya jaji fulani yuko nje.
Kuna mmoja alishia Saidi Chitembwe.
Kuna jaji yuko Humu kwa kesi kama hizi.
Jaji wetu huyo.
Ushaelewa? Yes. Sasa kama mimi nimekushtaki, nimekuita wewe mwizi. Ushanipata?
Ndio.
Na mimi nimepeleka kesi yangu DPP ni nani? Ni Ramla.
Ndio.
Ramla akathibitisha kwamba hapa kuna kesi ya kuzungumzwa.
Ndio.
Yeye sasa kama Ramla ndio yeye ndio DPP.
Ndio.
Kwamba mimi Fahamu Kazungu kweli nimeiba. Kwa hivyo ametoa hiyo kwa mahakama kwamba mimi nishikwe. DPP baadaye inasemekana hii kesi jaji aseme haina ushahidi wa kutosha. Je, kuna mtu anaweza kusema kama DPP alinisingizia yeye naye pia ashtakiwe?
Kuna uwezekano huo?
Sijawahi ona kweli, lakini sijawahi ona.
Kwa sababu mimi napewa uongo, si alithibitisha.
Na ana haki ya kumshtaki DPP.
Kwa sababu sijasikia Kenya ikifanyika hivi.
Haijawahi.
Lakini nishasikia nchi nyingine kwamba nimesingiziwa na wewe ukasema kwamba mimi kweli na hatia. Lakini umeniharibia jina.
Umeniharibia jina.
Unaona, hizi ni kesi ambazo Kenya ni kwamba yule ambaye ni mnyonge akanyongwe mbele. Ushaelewa?
Yule mzito Abaki hapo hapo.
abaki hapo hapo mjini. Unaona, hii ni problem.
Naam.
Sonko yuko free sasa, 375 million zimepotea.
Bana.
Hakuna atakayezipata.
Hakuna.
Sasa hiyo ndio shida.
Bana. Alafu jambo ambalo lanishangaza ni kwamba kesi hizi tunawacha tu hivyo tu ipotee. Pesa hizi zitarudishwa kweli? Swali nzuri ndio.
Angalia kama story ya Chirchir.
Naam.
Mbona yeye hajasue mtu yoyote? Hizi pesa za Arror na Kimwarer zilienda wapi?
Ndio.
Alisema, alitamka akasema, mimi nimewasamehea wale wote walionipeleka mahakamani, nimewasamehea kwa moyo mkunjufu. Alitamka hivyo tu, alinitendea unyama, mimi nasema.
Okay, sawa. Unajua the government, unajua Shuaib, nafahamu the government should be in a position kutuelezea, okay sawa, si yeye, but pesa zilitumika hapa na hapa.
Yes.
Okay, tell us hizi pesa zilienda wapi?
Yes.
Zilipotea, it wasn't Davis Chirchir, lakini zilienda wapi? Umeelewa? They don't give us an explanation. Na ukiangalia kama hii ya aliyekuwa gavana Mike Sonko, ukiangalia hata hiyo period, I think it was a period of 8 months, 300 and something million Kenya shillings zilipotea tu hivyo.
Ndio. Yes, exactly.
Ambapo hii ni fedha ambazo tumeambiwa sisi, ambayo imekuja kwa limelight ya public.
Naam.
Imagine zile zingine zote pesa ambazo zimepotea in the process, wakati ambao wao walikuwa uongozini, ambazo sisi kama Wakenya hatujaelezewa, hatujui.
Naam. Na wao kushtuka kwanza.
Hii ni ile tu tumeambiwa.
This is what we know.
One time off. Tumeambiwa 300 and something million ilipotea within 8 months. Hizi zingine ambazo kwa sababu tunajua hakuna watu ambao wako na pesa kama county ya Nairobi. The amount of money they actually collect in a day.
We know. Yes.
Hata inaweza simamia hii housing project.
We know. Exactly, we know. Alafu mambo kama haya, hii kesi iliwasilishwa mwaka 2018. 2018.
Hiyo ni miaka kadhaa imepita.
Yaani fahamu Kazungu, tungoje miaka 5, miaka 5, 5 years ndio kuja utuambiwe ati hakuna ushahidi. Kwani 5 years what were you doing?
Nimekwambia Kenya kuna problem.
Naam.
Kitu ambacho nishangaza hapa Kenya ni kwamba, na hapo ndo tunakosea.
Ndio.
One, wajua kwa mfano mimi ni waziri, niko na naibu waziri, niko na ofisi kubwa sana kwa wao.
Ndio.
Mpaka wakati pesa ikitolewa treasury ikitoka kwenye account ya waziri ya kwa mambo fulani, tunajua.
We know.
Kitu ambacho tunakosea ni hapa. Ikiwa mimi nimeambiwa kwamba ni wizara yangu ina ufisadi ya 1 billion, instead ya kushikwa mimi peke yangu, wacha tushikwe sote, kuanzia yule ambaye alifungua akaunti, yule ambaye alitoa pesa kwenye akaunti, yule aliyekwenda kupeleka hizo pesa mahali fulani, watu wote washikwe.
Naam. Naam.
Halafu hakuna kulipa mishahara watu mpaka ile pesa ikapatikana. Lakini leo ambao tu huyu jamaa ofisi yake amesemekana ameramba shilingi 250,000 ama 300,000, lakini baada ya miaka 6 huyu jamaa hana ushahidi na deni liko nje. Kwa hivyo it makes sense kama serikali bro, nataka ifanye hivi, ijaribu kuweka mbinu.
Naam.
Ikiwa Bazee Shuaibu utapatikana ni mfisadi, si wewe peke yako, wacha mrambwe nyote, halafu hakuna kuingia kazini kwanza, huo uchunguzi ufanywe haraka iwezekanavyo.
Ndio. Mulo husika pale. Ndio.
Kwa hivyo hata ukifanya miezi 7, miaka 5, miaka 6 bado hamko kazini.
Kweli kabisa.
Si ati uchunguzi ufanywa na bado uko kazini, ndio unakula mshahara.
Inaingia akili vipi?
Hiyo ni kazi ya upuuzi.
Haingii akili kabisa.
Daily uko kazini wewe, ati nina kesi kotini mimi, nina kesi kotini, napata mshahara.
Naam. Kesi kotini na unapata mshahara. Na kesi kotini.
Yes. Sasa imagine kama mtu alikuwa waziri wa fedha, amefanya mpaka akamaliza na bado kesi kotini mpaka sasa inasemekana kwamba hakuna ushahidi.
Alafu hata kama kuna ushahidi anaachiliwa na dhamana ya shilingi milioni 1.
Sasa basi inakuwa tatizo, inakuwa shida.
Wewe mwenyewe sio mshahara mwezi mmoja. Ameshamaliza. Kenya yetu tuko hivyo. Haya, Fahamu Kazungu, taarifa hii pia ningependa kujuza, nadhani tulizungumza na wewe tukiwa off air, tukiwa kule kwenye benchini pale.
Beijing pale. Beijing ya.
Kumbe bana, serikali ya Rais William Ruto na mawaziri wake wanazuru maeneo fulani sana. Wanazuru Nairobi, wanazuru Coast, wanazuru Central, wanazuru Rift Valley, Nyanza, Northeastern na Western kule Mandera bana. Hata mara ya mwisho tulimuona Rais William Ruto akija kufanya kampeni. Sasa hivi imekuwa ni mahame, imekuwa tu ni hema ambayo tunahamiwa, hatujaona waziri yote amekuja kututembelea Mandera.
Na wa serikali ya Rais William Ruto, wizara yake imezuru Northeastern mara 26 tangu aingie ofisini. Kulingana na taarifa hiyo pia amezuru Nairobi mara 1377.
Amezuru mara ngapi?
Nairobi Mara 1377.
Nani huyo?
Rais William Ruto na serikali yake pamoja na mawaziri wake wote mara 1000. Kumbuka sasa ni 26, usahau 26 times. Tuelewane, hao ni mawaziri na Rais William Alipoingia tu uongozini.
Wakati achukua hatamu ya uongozi.
Amezuru Rift Valley mara 358 na akazuru Rais William Ruto na serikali yake.
Eh?
Hebu nakuomba tafadhali.
Nirudie tena.
Rudia hapo.
Na sitaki Hebu rejelea one by one.
Haya.
Ndio ile msikilizaji chini apate kujua zile ziara ambazo
Haya. Rais William Ruto na serikali yake, inamaanisha Rais William Ruto na mawaziri wake. Waziri wa fedha, waziri wa usalama wa ndani, waziri wa wapi, mawaziri wake wote na Rais William Ruto mwenyewe. Wamefanya total ziara zote ambazo wamefanya ni 2741. Total 41.
2741.
Hiyo ndio ziara Kenya na nje ya nchi.
Kenya nzima, ya Kenya nzima.
2741. Kati ya hizi 203 wamefanya nje ya nchi.
203.
Ni za nje ya nchi.
Wa?
In 2 years sijaisha tangu aingie mamlakani Rais William Ruto. Tupatane kwa uzuri.
Si mimi nafikiri ni 50 peke yake.
Na Ramla. Huyu ni rais na mawaziri wake. Rais amefanya 50 peke yake. 51 kunradhi, 51. Yuko Japan sasa hivi. Kati ya ziara 2741 total, hizi total visits amefanya Kenya na nje ya nchi. Kati ya hizi 2741, 203 nje ya nchi. Sawa. Serikali ya Rais William Ruto na yeye mwenyewe 203 abroad trips nje ya nchi.
Zake ni 50 lakini za wenzake
150.
Zote zimechanganywa.
150. This is the serikali ambayo imezuru nje ya nchi mara 203 in less than 2 years.
Just say specifically it's 1.5.
Well, 1.5 years.
1.5 years.
Ningependa kwenda less than 2 years.
Usifike two, usifike two. Two inakaa nyingi.
Inakaa nyingi. 203 abroad visits for Kenya Kwanza serikali. Kati ya hizo amefanya Rift Valley, safari za Rift Valley 358.
358.
Safari za Rift Valley peke yake.
Hiyo ni ripoti ya
Tifa.
Ripoti ya Tifa.
Very good.
Haya. Kwingineko ni Coast Region amezuru mara 246. Serikali yake ya Kenya Kwanza na yeye mwenyewe kama rais 246 times. Alafu Eastern wakina Musalia Mudavadi na Wetangula 175. Alafu Central amezuru mara 144. Alafu Nairobi amezuru mara 1377. 1377 times. Haya, twende kwa maeneo ambayo amezuru, hajazuru ama amezuru kwa uchache.
Uchache.
Maeneo kama vile Ile kama kupita, kama kupita pita ile ya kutembelea tu.
Ile kupass by. Passing by.
Northeastern Region amezuru yeye na mawaziri wake. Yeye amezuru only once wakati wa kwenda kufanya kampeni ya uchaguzi. Mawaziri wake amezuru mara 26 peke yake. Only 26 times. Na mawaziri wake wajua ni kwao, maana Aden Duale, hii wanahesabu ya Aden Duale Garissa. Kwa sababu hii ndio Northeastern. Na anakwenda nyumbani. Hajakwenda ziara kikazi, amekwenda ziara ya kwake. Sasa hiyo pia zinahesabiwa pale. Sasa 26 times amekwenda Northeastern. You can imagine all these visits za hawa watu zinajulikana mahali specifically serikali hii inakwenda. Kulingana na pia hii Trends and Insight for Africa TIFA, wanasema kwamba are we going on kufanya siasa? Si ni siasa tu tunachapa siasa ama kuna kazi inafanywa mahali?
Bro, kuna msemo unasema hivi,
Ndio.
chura upenda kweli maji, lakini sio ya chumvi.
Naam.
Hautasikia chura baharini. Ati kurr, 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 baharini uongo. Vyura utavisikia sehemu za Lake Victoria, huko ndo maji yanapenda. Sasa ukiona mtu anakimbilia Mombasa, kuna kitu kule muhimu wanafata. Nairobi the same, wanaenda mahali kwenye mafuta. Ushaelewa? Mahali kwenye sehemu mafuta mafuta.
Kabisa.
Sasa mtu atoka hapa ni Turkana mara 25 ama mara 70, aenda afuata nini bro? Na kiangazi kile.
Unaona?
Mhm.
So saizi ni kampeni imeanza, si mchezo, lakini hatari kubwa kwa sababu kwanza takana kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Naam. Kabisa.
Rais instead ya kutangulia kwenda kule na kule, sawa kabisa, angeanza kutembelea maeneo kame ya nchi hii. Katie kambi kule, weka state house ya kule ya Mwigo. Ushanipata? Angalau akae wiki moja wiki mbili, ajue wale watu wanakula vipi, wanalima nini, ni mbinu gani za kuja nayo. At least hata mawaziri pia afanye hivyo bro. Irrigation afanye kila mahali ifanyike. At least. Lakini sasa kama umeniambia saizi wametembea nchi nje 200 na hapa sijui sehemu fulani anaenda mara 26. Hiyo kidogo pia inaonekana kama sisi tumefanya stigma kama wananchi.
Naam.
Hakuna usawa.
Natengwa na serikali yetu.
Kabisa bro. Kabisa kabisa kabisa. Na mimi na hakika saizi kuna sehemu hata hawajawahi fika. Kabisa hawajakanyaga.
Hawajamuona rais wao tangu uchaguzi. Unajua kampeni alizunguka Kenya mzima. Alizunguka akazunguka akajipigia debe kila kona ya Kenya, lakini sasa hivi kila kona imekuwa ni mahali pa kuona. Imetoka kona imekuwa kuona.
Nakwambia kitu na si joke.
Naam.
Kabisa serious. Nilikuwa natafuta content. Paka nikamhurumia nilikuwa na mhoji. Tulienda kwa ile mashine ya kusaga unga huko shambani kwetu huko nyumbani.
Naam.
Tukapata kina mama wengi wanazungumza Kigiriama, najua Kigiriama cha kule kile nikacha nipigia chenga. Nikamuuliza mama, "Kwe, mama umekuja na gunia zima hili la mahindi, utabeba peke yako?" Ah, nalibeba. Unaona? Nikamuuliza, lakini mama unafurahia vile hali iko sasa kiuchumi? We, kuna tabu. Hata yeye Kibaki mwenye anamanya visho. Hakujua kama Kibaki alifariki kitambo.
Ya Rabbi.
Akajua Kibaki paka leke rai.
Na rais
Haki ya Mungu. Nikamuuliza Kibaki, na aje kuku, aje kuku, aje aone kuku. Ati Kibaki aende huko Ubamba, aende aone vile watu wanavyoumia. Nikasema hata namwacha. It means hawana habari. Wako behind the scene.
kabisa. Hawajui kinachoendelea.
Kibaki alipo kitambo. Lakini anasema mwambieni Kibaki aje tuangalie huku. Mkubaya. Au utasema mtu kama. So it means kuna viongozi wengi hawaendi kule kwao.
Maana habari.
Hata wale wabunge pia hawaambii watu kwao kwamba rais ni mtu fulani, mtu fulani. Tuko disorganized, yani tumekuwa mchanganyiko, si msemeje yani.
Kwa ovyo kabisa.
Yeah.
Haya, kulingana pia na Tifa, hii nadhani ni swala ambalo la mgusa sana Ramla. Wakenya wanasemekana wako financially stressed. Yaani watu wana msongo wa mawazo kila kukicha, Ramla, msongo wa mawazo. Wakisema hapa nearly half of Kenyans have reported to be financially stressed. Wako na income stagnation since 2019. Huku uchumi ukiendelea kuwa mbovu zaidi Ramla. Na hii ni mambo kwao si mazuri. Wengine mpaka umeona na mtu anatembea njiani mpaka anajizungumzisha. Anajiongelesha kabisa kabisa. Anatembea yuko hivi tu, yuko hivi tu. Yaani anapiga mahesabu haziingiani. This is one of the characteristics ya kwamba huyu mtu ako financially stressed.
Sijui kama umegundua pia, ushagundua?
Ramla, kuna naam.
Zamani ilikuwa ni wazazi wako na stress kwa sababu watoto wao wanasoma huku na huku, wazazi. Siku hizi watoto ndio wako na stress kuliko wazazi.
Siku hizi
Uliona mfano wa juzi yule msichana akasema nini? Kama sitaki kwenda shule mimi nitajinyonga. Mtoto mdogo bro, anajua hivi wa form 1 alipatikana kwa shamba la majani chai.
ya Arabi. Na majani chai
Unaona? Akasema mamangu hana kitu. Babangu mimi hata sijui yuko wapi. Mimi nateseka hapa, sionekani hapa, na maana gani ukaa hapa?
Kericho ba.
Mnasikia hiyo kitu eh?
Lakini msichana ana 321 marks bwana.
Bro, amepata mtu.
Marks ni tatu na. Ashapata.
Ah, imepata mtu.
Kwa hivyo
Imepata.
Bila shaka kwa hiyo hiyo ripoti inasema kuwa kwa kila 10 Kenyans only one ndo anaweza kujikimu out of it, ako stable yani.
tuliavoid kujinyonga. Naam, naam. Ako stable yani.
Nitakupatia mfano mzuri. Kuna hizi bonga points ambazo mtu anapata every time ana shop kwa supermarket.
Yes.
Nilikutana na jamaa mmoja katika one of the supermarkets over the weekend, ambapo alienda pale kwa customer care, ambapo hapo ndo unaambiwa zile points ambazo uko nazo.
Naam.
Na pale ndani kwa supermarket nikamwona anazunguka sana because first of all alishtuka zile points alikuwa ameambiwa. Huyu ni baba ametoka kwa nyumba, labda kuna yale mahitaji ambayo amepatiwa na labda mke wake, akaambiwa kuja na maziwa, sukari, unga, hizi vitu zote haziko.
Naam, naam.
Yeye mwenyewe hana hela, labda hajaweza kupata kibarua the whole week. Ameingia ndani ya supermarket, zile points zenyewe hakutarajia, labda alifikiria atapata zaidi, ambapo walikuwa nasema una redeem na for every, I think, 100 points ni 1 shilling or something like that. So akaingia huko ndani nampata tu anazunguka from row to row.
Naam.
Sasa anashindwa, hizi points ambazo niko nazo nitachukua nini Na nitawacha nini?
Bado mswaki na toothpick.
Alafu unapata ambapo sisi kwa mfano kama hata wanahabari every time tukizungumzia masuala ya labda economy iko mbaya and stuff like that, kuna wale ambao watatuchukulia vibaya, waone kuwa tunapiga serikali every time.
Naam. Yes, mara
Ni kwa sababu sisi tuko pale katikati, hatuko biased. Mahali serikali inafanya kitu nzuri tutasema inafanya kitu nzuri, mahali wanalemea Wakenya nayo tutasema wanalemea Wakenya. Badala ya hii serikali ambapo sahii tumeona wako in the campaign mood, washamaliza campaign, walishashinda, tekeleza yale yote ambayo ulikuwa umepatiana kama promises kwa hawa Wakenya.
Ehe.
You're not doing that, bado unachapa maziara. It's a really really sad ambapo Wakenya wanazidi kuumia kila kukicha.
Kabisa.
Alafu wewe bado on top of it kama serikali wewe unatafuta tu mswada tofauti tofauti ambazo zinawanufaisha nyinyi bila kufikiria the damages zinafanyia Wakenya.
Kabisa.
It's totally sad.
Daktari Fahamu Kazungu na Ramla Abdi, kuna taarifa niliona jana katika magazeti za humu nchini kuhusiana na trend ya nchi za Afrika kufanya campaign hata baada ya uchaguzi. Inafanyika immediately after uchaguzi. Sasa hiyo ripoti ikaeleza kuhusiana na nchi za kule nje, kwa mfano Marekani, Ufaransa, Canada, Australia, New Zealand, wakaeleza ripoti nzima. Daktari na Ramla, nchi ya Marekani hautaimsikia Joe Biden akifanya campaign immediately after amechaguliwa ama akizuru maeneo yoyote. Amechaguliwa rasmi hivi, hakuna Thanksgiving ceremonies all over America. Hii mambo wanaita kila Jumapili wako Thanksgiving ceremony, sijui wako Narok, Mahindi wako sijui Mandera, sijui wako wapi, yani wanazura zura Thanksgiving ceremony.
Ndio.
Biden, rais wa nchi za nje, hawafanyi vile.
Naam.
Akatoa mfano mwingine wa rais wa Canada, alipochaguliwa tu hivi anangoja 4 years ndiye aende afanye campaign. Mwingine mpaka anashtuka, da, ha, nafaa kufanya campaign, ndiye anakimbia anafanya campaign. New Zealand inasemekana kwamba huyu prime minister hata hajui uchaguzi umekaribia vipi, chama chake after a while ndio chama chake kinamwita njoo bana, you have to do campaign.
Naam. Naam.
Sijui Afrika tuko na kasumba gani hii?
Nafikiri jana nilizungumza vizuri sana hapa, nikasema tuchukue mfano mzuri kutoka kwa marehemu Magufuli.
Naam.
Watu walikuwa wanajaribu kumuelewa vibaya, lakini huyu jamaa alicheza kama Pele, pengine akamuita yeye ni dikteta sijui na nini, lakini unajua siasa huwa inarejesha maendeleo nyuma.
Ndio.
That's why mpaka dakika hii sisi Kenya ni watu wa kuombaomba kwa upande wa serikali.
Naam.
Tunaomba serikali tafadhali, serikali tunaomba, hey, serikali tunaomba pale, unaomba nini? Unaona? Why? Kwa nini tunaomba? Unaelewa?
Naam.
Ndio maana Magufuli akatumia strategy ya kwenda mwenyewe mashinani. Anaenda pale Makueni, habari zenu nzuri sana, mko salama?
Naam.
Haya, kuna shida gani hapa?
Haya. Yes.
Waziri yuko wapi? Njoo hapa. Huyu mama amesema hivi na hivi na hivi. Unaona, hataki mambo ya kuambiwa, maana serikali iko na pesa.
Naam. Kweli.
Mzee watu alifariki, nafikiri alisafiri mara mbili tu Kenya. Alikuja sijui mara mbili Kenya.
Naam.
Hajaenda nchi nyingine. Alikuja Kenya mara kwanza, mara pili akaenda akafa. So it means sisi siasa zimetutawala na tutabaki kuwa watu wa kuombaomba kila siku.
Kweli.
Naomba rais tu anifanyie pamoja. Mimi kama Fahamu Kazungu, asitishe safari zote za nje kuanzia sasa mpaka hiyo 27.
Naam. Naam.
Unaona?
Bas, yes.
Akisitisha hiyo basi wacha wacheze rumba hapa ndani ya mtaa.
Kabisa.
Watatengeza nchi makaunti zao.
Lazima.
Naam.
Shukrani sana kwa Daktari Fahamu Kazungu. Imegonga dakika 55 baada ya saa 2. Wacha tutie hapa kikomo. Baada ya muda usio mrefu, msikilizaji, bila shaka after ushapokea muhtasari wa habari utaweza kuungana nami tena. Tuko na mmoja wa wahusika katika benki ya SIB ama Standard Investment Bank anayehusiana na Mansa X Sheria Fund. Yapo na maswali basi ziandike mahali, keti pale pale, nitarejea upate kumuuliza maswali ambazo unazo. Bila shaka usiende mbali. Jina langu ni Shuaib Ali na tunaungana naye baada ya muda usiokuwa mrefu Abdullahi Ali bila shaka kuhusiana na SIB Bank Ansa Mansa X Sheria Fund. Zidi kujumuika nasi.